Kwa hivyo mawaziri tukilazimika kujiuzulu au kuwajibika, tuwajibike, tuwajibike. Lakini sababu nyingine ya waziri kujiuzulu ni pale ambapo serikali inaamua jambo na wewe hukubaliani nalo. Wewe kama mwenye sekta, tumekuja kuzungumzia jambo katika sekta yako, kama serikali tukasema uamuzi wetu ni huu, wewe ukasema mimi sikubaliani na uamuzi huo, unatoka unajiuzulu kwa sababu hukubaliani na maamuzi yaliyotolewa na serikali. Lakini kuna jambo moja lazima tukumbushane. Wakati unawajibika kwa njia yoyote, aidha ile ya mwanzo niliyosema au hii ya pili, lazima uwe mkweli. Na ukweli unaozungumzia hapa ni pale ambapo unatakiwa kama kuna mgongano wa maslahi utangaze. Leo sisi wengine, kwa mfano, natoa mfano, kama mtu una imani ya dini halafu serikali inasema, na nchi nyingine imeshatokea kwamba kuanzia leo hatutaki kusikia adhana, kwa mfano, adhana hii inaleta makelele, vyombo visitumike. Wewe ukiwa katika ile serikali na una imani yako ya dini, unatakiwa kusema mimi najiuzulu kwa sababu sikubaliani na maamuzi ya serikali katika jambo hili kutokana na imani yangu.